Kuna mtu akipata fedha hana utulivu mpaka atumie hiyo hela yote iishe. Rafiki yangu mmoja akanambia, mwalimu, hata mimi nahitaji maombi. Nikipata hela huwa sipatagi usingizi usiku. Yaani hata kama nimeiweka benki, nitatafuta ATM ilipo, anakodi Bolt anaenda kuitoa. Yaani ni kama inamuitaga usiku kwenye ndoto, nitoe, benki itavamiwa. Anambia ukipata hela nyingi, usipokuwa umekombolewa kifikra, unaweza ukapita benki ukaona watu wanacheza cheza, ukasema hao wanataka kuniibia hela zangu nini hao? Unaanza kucomplain vitu ambavyo havina hata kichwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo lazima tuombe neema ya Mungu ili tuweze kukombolewa kwenye fikra zetu, ili tuone mafanikio kwenye maisha yetu. Na ndiyo maana kwenye hii mithali anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini nafsini mwako? Kuna watu ambao ukiwakamata tu ukiwauliza, wanakwambia mtumishi, mimi hauna hata haja ya kuniombea, familia yetu mimi ni maskini tangu zamani, hata babu zangu ni maskini. Fikra zake zimekamatwa. Maana yake nini? Anapozungumza juu ya aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake anavyofikiri mtu nafsini mwake ndivyo anavyokuwa. Anavyowaza mtu nafsini mwake ndivyo anavyokuwa. Anavyotafakari mtu nafsini mwake ndivyo anavyokuwa. Na bahati mbaya sana tuna idadi kubwa ya watu ambao ni wataalamu wa kuwaza mambo makubwa, lakini sio wataalamu wa kufikiria na kuweka mbinu za kimkakati ili ziwasaidie kiutekelezaji wa hayo mawazo aliyonayo. Kwa hiyo ana mawazo ya kufungua biashara tangu mwaka 2000 mpaka leo hajawahi hata kuuza nyanya.